Na mimi ni Eric Onsongo, Nyamira County. Kwa hii mjadala ya Fred Matiang'i ningeomba kidogo nielezee kidogo juu hii syllabus inaitwa Matiang'i imelemea kidogo wale watu wa miaka ya nyuma kuelewa Matiang'i ni nini na amekuja kwa nini. Juu naona imetatiza watu wengi sana. Hii rika ya kina Hamisi kwenda huko nyuma. Ndio maana unaona wao wamekwama pale kwa chama, ati amekuja na chama gani? Amekuja kwa nini? Ameletwa na nani? Hawataelewa hii syllabus, lakini tutawapeleka pole pole ndio muelewe. Kwa nini nasema? Na nimeshukuru sana sijaona Matiang'i akiingia kwa ile box ya Rigathi Gachagua kwenda kuchukua poke nini chama ya huko nyumbani ya mashinani kama hii ya DCP yenye haina hata MCA. Na nishukuru sana Jubilee imeonea Gachagua mbali. Kwa maana agenda kubwa ya Gachagua pale kwa mlima alikuwa anataka tu DCP kwa ndio ina control mlima. Na hiyo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameona na anaimaliza. Nikiendelea, ngoja swali kwanza, ngoja swali. Nikiendelea mbele, wacha niwaambie kwa nini Matiang'i amekuja na kwa nini hataingia katika ile line ya ukabila. Matiang'i ni mtu ameexplore, ametembea kidogo na hajalelewa kwa hii siasa ya Kenya. Unajua Gachagua na wale wengine, tuweke Kalonzo kando kidogo. Siasa yao haswa ni ile, yani wanaona Matiang'i asipoita Ruto majina ile wanamuita hayuko kwa position. Matiang'i asipotusi Ruto ni project ya Uhuru Kenyatta. Ndio maana the other day kama mnafuatilianga interview ya Fred Matiang'i, na huwa msikize, msikuwe na ile attitude ya Gachagua ati sasa mtu asipotusi rais hayuko kwa position. Aliwaambia hivi, tukue let us Kenyans.
Chukua swali hapa kwanza.
Sorry.
Habari ya wabunge. Umesema vizuri sana ati Matiang'i au umesema mambo ya chama. Mimi nakuja hapo direct kwa chama. Unasema DCP ni chama yenye imekuja juzi na ile MCA. Uchaguzi umefanyika alafu usione MCA. Hiyo ni swali ya kwanza. Swali ya pili. Hii DCP yenye unasema unajua imekuwa namba ngapi? Namba 3 kwa ranking ya nini? Effort trap. Vile walipeana nini? Walipeana wakasema UDA number 1, ODM number 2 na hiyo DCP ndio number 3.
Naona wewe ni kijana mdogo lakini haufikiri kama kijana. Juu kwa nini nakwambia hivyo? Ile kitu kubwa imesumbua wa Kenya ni pettiness yenye uko nayo saa hii. That kind of pettiness. Huyu jamaa ameletwa na nani? Na nikuulize, kwani kuna mtu hafai ku associate na mtu mwingine hapa Kenya? Juu Matiang'i alifanya kazi na Uhuru Kenyatta, leo hii amekuja amesimama ni project ya Uhuru Kenyatta. Nikiendelea mbele kidogo.
Ngoja ngoja kidogo. Sitaki tuonekane kama tunakampenia Matiang'i. Tunataka utuambie kwa nini? Kwa in conclusion, utuambie Matiang'i akiingia anaweza fanya hivi, umeona akifanya hivi. Lakini usitupatie story mingi za Matiang'i sababu kuna mahali.
My friend, that's what I'm trying to explain. Now give me time, give me time.
Chukua swali kwa mzee.
Mzee uliza swali.
Mr. Speaker, nimesikia honorable member ameulizwa swali. According to the Infotrack ranking ya political parties, ame rank party ya Rigathi Gachagua kama namba 3. Kwa nini? Kwani mheshimiwa hapa hajaamini Infotrack, anasema ati yule ana behave kama sijui mtu aina gani. Infotrack ni opinion pollsters ndio walitoa hiyo. Je, yeye alikubaliana na hiyo ama alikataa?
Thank you very much for your question. Infotrack haijakuja jana. Infotrack imekuwa kwa hii Kenya miaka yote na imekuwa kirangi Raila Odinga as the best candidate. Na hakuna siku Raila amekalia hiyo kiti. Tungekuwa tunafuata Infotrack, saa hii Raila angekuwa ameongoza term zake tatu, ameenda kwa nyumba. Juu kila wakati inamwekanga mbele. So Infotrack kuweka DCP huko juu haimaanishi DCP imequalify kukuwa na candidate kwa debe. I think that's my answer. Infotrack tumekuwa nayo kuanzia mwanzo. Imekuwa ikiweka mzee Raila Odinga mbele na hatujaiona mzee akishinda. So we don't believe in this Infotrack. Nikiendelea, Mr. Speaker, umenipea guideline kwamba Nisiuze Matiang'i niwaambie ile kitu atafanya. Na motion ya leo imekuwa kwamba huyu juu nimeona argument ya watu wengi hapa ni kwamba Matiang'i ni project ya Uhuru Kenyatta. Matiang'i, hiyo ndio ilikuwa motion.
Hiyo ndio ilikuwa motion.
Let me confirm to you that Matiang'i is not a project. Ni mwito, hata actually Matiang'i ni mwito ya Wakenya. Juu Wakenya wengi ndio wameita Matiang'i. Vijana na watu wa rika yote.
Ndugu yangu, sikiza, nikuulize swali naulizwa na huyu.
Nikiendelea, Mr. Speaker, can you?
Kama sio project ya Uhuru Kenyatta, mbona ameletwa, mbona chama yake?
Yes. Mr. Speaker, naomba unipe muda, naomba unipe muda.
Chukua swali hapa, chukua swali hapa. Chukua swali hapa ndio ujibu yote pamoja.
Si swali. Si swali nitakuja kuchangia. Wacha niingie.
Sasa ndio maana nimesema hii syllabus ya Matiang'i ni ngumu sana kwa watu wa rika yako, Mr. Speaker, kuielewa. Na itakuchukua muda kuelewa. Matiang'i nimekuambia hajalelewa kwa siasa ya Kenya. Matiang'i is not a politician, he's a leader. First, he's a leader. So ukisema Matiang'i angeenda akuje na chama yake ya community, Matiang'i is not a man of that type. Aamini kama chama ya kikabila itamfanya uongozi ikuwe sawa. Uongozi si chama, uongozi ni zile principles uko nazo, zile agenda uko nazo na ile maono uko nao kwa nchi. Mimi ile kitu naamini kwa Matiang'i, kama kweli zile transformation ameleta kwa zile dockets ameserve hapa Kenya kama IT, education na Nigeria, kama hizo ndio reforms ataleta kwa nchi na akuwe project ya Uhuru, wache ikuwe project ya Uhuru. Juu hiyo ndio Wakenya wanataka. Nikiendelea mbele, Mr. Speaker, nikimalizia, kuna kitu moja nafaa tuelewe.
Malizia muda wako.
Chama sio uongozi. Chama ni chombo tu cha kukufikisha mahali unaenda, lakini uongozi ni ile kitu iko ndani yako. Na nikimalizia, nataka kushukuru kwamba Matiang'i hajajialai katika, hakuna interview moja nimeiona Matiang'i akijialai ni kama Mkisii. Juu Matiang'i anaelewa hataenda kuongoza Wakisii, anaenda kuongoza nchi iko na makabila zaidi ya 50. Ndio maana nataka kushukuru kwamba Matiang'i aendelee kujipackage ile njia amejipackage hadi saa hii. That's the kind of leadership Kenyans want. Thank you, Mr. Speaker.